Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afya Class. Leo tena tumeachilia video nyingine kwa ajili ya kuendelea kukushauri, kukuelimisha na kukupa dondoo mbalimbali zinazohusiana na afya. Lengo ni kuboresha afya zetu. Lakini kabla ya kuendelea na mada ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia kuhusiana na tatizo au ninazungumzia dalili za tatizo la acid reflux. Inaweza ikawa ni mara ya kwanza kusikia tatizo hili, lakini inawezekana pia umeshawahi kusikia au wewe mwenyewe umeshawahi kuwa mwathirika wa tatizo hili. Sasa leo ndio kitu ambacho ninaenda kukigusa. Ninazungumzia dalili za acid reflux. Tatizo hili huwapata watu wengi hasa kwa vipindi vya hivi karibuni. Ni tatizo ambalo linajulikana kwa kitaalamu kama acid reflux. Tatizo hili hutokea pale ambapo tindikali au acid kutoka tumboni kupanda juu kwenye mrija unaounganisha tumbo na mdomo, yaani esophagus. Hali hii ya acid kupanda juu kutoka tumboni ndio huanza kuleta shida mbalimbali. Mtu mwenye tatizo la acid reflux atakuwa na dalili zipi? Hizi ni baadhi ya dalili ambazo nimeziorodhesha zinazohusisha tatizo la acid reflux. Dalili ya kwanza, mtu kuhisi kiungulia au heartburn mara kwa mara, hasa baada ya kula, ambapo huzidi sana wakati wa usiku au wakati wowote ukiwa umelala. Unakuwa unapata zaidi shida ya kiungulia. Hii ni dalili mojawapo kubwa ya tatizo la acid reflux. Mtu kupata shida ya chakula alichomeza. Mtu kupata shida ya chakula alichomeza au kinywaji alichokunywa kupanda juu au kurudi mdomoni. Hili pia ni tatizo au ni dalili ambayo huweza kumpata mtu mwenye tatizo la acid reflux. Mtu kupata maumivu ya tumbo juu ya kitovu, karibu na mbavu, au kupata maumivu ya kifuani au tunasema kichomi. Unaweza pia kupata dalili hii. Mtu kupata shida ya kumeza kitu. Pia mtu huweza kukumbana na dalili hizi. Mtu kuhisi kama kuna kitu kimebakia kwenye koo. Kwa hiyo ukimeza kuna kitu unakihisi kooni, kama kuna kitu kimekwama kooni. Hii ni miongoni mwa dalili ya tatizo la acid reflux. Na wakati mwingine unaweza kupata kikohozi ambacho hakiishi, hasa kama shida hii ya acid reflux hutokea wakati wa usiku. Chanzo cha tatizo hili la acid reflux. Tatizo hili hutokea pale ambapo acid kutoka tumboni hupanda juu kwenye njia ya chakula mara kwa mara, na wakati mwingine content ambazo sio acid pia huweza kupanda juu kutoka tumboni. Sasa unachotakiwa kufahamu pia, na hii hutokea pale ambapo bendi ya misuli ya mviringo inayojulikana kwa kitaalamu kama low esophageal sphincters, ambayo hufanya kazi ya kufunga na kufungua wakati kitu kikiingia au kutoka tumboni, kushindwa kufanya kazi vizuri. Endapo sphincter hii haifungi na kufunguka kama inavyotakiwa, au bendi ya misuli hii ya mviringo ambayo inabana sehemu ya juu ya tumbo imekuwa dhaifu, basi hii hupelekea acid ya tumboni pamoja na vitu vingine au content nyingine zilizo tumboni kupanda juu kwenye mfumo wa chakula. Vitu ambavyo huongeza hatari ya mtu kupata tatizo la acid reflux. Nimeorodhesha baadhi ya vitu ambavyo huongeza hatari ya mtu kupata tatizo la acid reflux. Namba 1, mtu kuwa na uzito mkubwa au uzito kupita kiasi. Hapa nazungumzia swala la overweight au obesity. Mwanamke kuwa mjamzito, mtu kuwa na tatizo la tumbo kuchelewa kutoa vitu ikiwemo chakula kwenda sehemu zingine, yaani kwa kitaalamu tunasema delayed stomach emptying. Lakini pia vihatarishi vingine ni uvutaji wa sigara, mtu kula chakula kingi sana wakati mmoja, mtu kuchelewa sana kula chakula wakati wa usiku, kula aina ya vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa sana cha asidi, lakini pia kula vyakula ambavyo vina mafuta mengi na kadhalika. Mtu kunywa pombe au kahawa mara nyingi zaidi. Kuwa na matatizo mengine ya connective tissues kama vile tatizo ambalo linajulikana kwa kitaalamu kama scleroderma. Matumizi ya baadhi ya dawa mara kwa mara, mfano dawa kama aspirin na kadhalika. Hizi ni miongoni mwa sababu tu ambazo huweza kuongeza hatari ya wewe kupata tatizo hili la acid reflux, tatizo ambalo huhusisha tindikali au acid kupanda kutoka tumboni kuingia kwenye mfumo wa chakula juu, au tunazungumzia esophagus. Matibabu ya tatizo hili la acid reflux. Tiba ya tatizo hili huweza kuhusisha matumizi ya dawa mbalimbali kulingana na chanzo husika cha tatizo lako. Lakini hapa ninaweza kuzungumzia tu dawa kama vile jamii ya antacids kwa ajili ya kuneutralize acid iliyoko tumboni, kupunguza uzalishwaji wa acid tumboni au kuzuia kabisa uzalishwaji wa acid hiyo ambayo imezidi kiwango tumboni. Endapo una tatizo hili, hakikisha unapata msaada wa matibabu haraka. Lakini pia kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite, tuwasiliane kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo hili la acid reflux litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umeelewa na umepata elimu kuhusiana na tatizo hili la acid reflux. Asante kwa ajili ya kutazama video hii. Endelea kufuatilia video zingine kila tunapozitoa. Asante.